Nitasoma mistari kama miwili alafu tutaleta neno la Mungu. Ya kwanza ni kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Mwanzo 26 mstari wa kwanza. Biblia inasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na ile njaa ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa Gerari. Katika Gerari, watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Yohana 6:63. Lakini kabla ya hiyo naweza nikasoma tu Luka alafu tukamalizia na ile ya Yohana. Luka sura ya 4, iweke tu moyoni hii mistari, naamini ni mistari ambayo Roho Mtakatifu ataitumia kusema na sisi. Mstari wa Luka 4 mstari wa 3, Biblia inasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, iambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamuonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Sasa tusome ile ya Yohana 6:63. Yohana 6 mstari wa 63. 6:63. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Nitasoma sasa ile ya 14 mstari wa 30, ile ile ya Yohana 14 mstari wa 30. Biblia inasema mimi sisemi nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na semina siku ya 6 na tunazungumza habari siku ya 7 na tunazungumza habari ya laana na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesogea, tumezungumza mambo kadhaa ya kuhusiana na laana. Tumezungumza aina mbalimbali za laana, namna zinavyosukwa na nguvu yake inapotoka, na Tulianza kuzungumza kundi, nilikwambia laana ziko kwenye makundi mawili. Sasa tukazungumza zile, ili kundi la pili, kuna zile zinazotokana tu na amri, lakini nilikwambia kuna zingine zinatokana na maagano, ni laana za kimaagano, zinatokana na maagano, na tulizungumza kama wale waliokuwepo, tulizungumza hizo aina. Kuna zingine ni za maagano lakini za kiardhi, ardhi imefungwa kwenye agano, kwa hiyo inatoa laana kama usipofanya inavyotaka. Umeona kilichowakuta wana wa Israeli, waliambiwa hiyo ardhi imefungwa agano, kwa hiyo ukiingia huko kuna mambo hustaki kufanya, ukifanya laana iko kwako. Na laana moja ni kwamba hiyo nchi inakutapika. Na wakafikiri Musa alikuwa anatania, walikuja likaja taifa likawatoa, kwa sababu ile ilitoka kwenye ile ardhi imefungwa. Na tulizungumza aina zingine za laana zinazotokana na Bwana Yesu asifiwe, na agano. Jana tulizungumza laana zinazotokana na agano, lakini zikitoka kwa watu wenye mamlaka kiagano. Na najua jana tulizungumza kwa kifupi, lakini ninafikiri hicho kitu tulikimaliza, na nilikupa baadhi ya mifano kwamba mtu kutokana na agano. Nilikwambia kwenye agano kuna madhabahu, na kwenye madhabahu kuna nguvu kama tatu. Kuna nguvu ya kiutawala, kuna nguvu ya kimahakama, na palipo na madhabahu kunakuwa na hizo nafasi na kuna watu wanakaa pale, na kwa sababu hiyo inatoa nafasi ya kiutawala, maana yake kuna eneo, kila madhabahu ina eneo ambalo inalomiliki au kikundi cha watu inachowamiliki. Kwa hiyo yule anayekaa kwenye ile nafasi anakuwa na amri juu ya wale walioko kwenye hilo chini ya hiyo madhabahu. Kwa hiyo neno lake linakuwa na sauti, anaweza akasema kitu alafu kikatokea. Nilikupa mfano wa Eliya, aliweza kukaa kwenye nafasi ya kimamlaka kwenye nchi ile ya Israeli, na akawa anakorofisha korofisha. Walivyokuwa anakorofisha korofisha, akasema basi kwa neno langu mvua isinye. Ni kwa neno lake, na alivyosema tu hivyo mbingu ikatii. Kwa sababu gani? Ile madhabahu ambayo yeye amekalia kwenye nafasi ilikuwa inashika watu wa lile taifa na eneo ambalo lile wale watu wanakaa. Kwa hiyo mamlaka yake ilikuwa inaenda kwenye maeneo yote, ilikuwa inaenda juu ya wale watu, lakini inaenda juu ya kila kitu kilichoko kwenye hiyo nchi, mipaka hiyo, iwe anga iwe ardhi. Akisema mvua hainyeshi, hainyeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia kwa upande wa giza, kama wakiweza kukamata hayo maeneo, hawa watu waliokaa kwenye hizi nafasi wanakuwa na hizo nguvu, wanakuwa na hizo nguvu. Anaweza akaamua tu akasema mvua isinyeshe, alafu mvua hainyeshi isipokuwa kwa neno lake. Au wapendwa wajue namna ya kutengua hiyo mamlaka. Wapo watu wa namna hiyo, anaamua tu mvua sasa isinyeshe Morogoro, wapo na hainyeshi. Kwa sababu gani? Wamekalia nafasi za kimamlaka, neno lake linakuwa na nguvu. Na mtu wa namna hiyo pia, kama kwenye ile madhabahu aliyokaa ina kundi la watu wakimkorofisha nao, anaweza akatoa neno la laana alafu likakaa juu yake. Nilikwambia wako watu wa namna hii kwenye koo mbalimbali, kwa sababu tulijifunza kila kundi cha watu ni mwili, inakuwa na madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue yuko mtu ambaye amekaa. Mwingine anasema unajua, sisi ukoo wetu wote tunaenda kanisani, kwa hiyo nikiangalia pale hii kitu haipo. Mwambie mwenzako wapo. Anavaa suti tu kama vizuri, lakini ana mamlaka ya kimadhabahu na anaweza akakuvuruga. Na wengine wamevurugwa na watu ambao wako kwenye ukoo wao, wako kwenye familia yao, kwa sababu tu hujafanya mambo yaliyoko kwenye ile madhabahu. Anasema tuone sasa huko kazini, tuone itakuwaje, tuone sasa kama ataolewa.
Anasema hayo maneno, lakini kwa sababu ana mamlaka, akisema hivyo na yuko juu ya madhabahu, na madhabahu ni lango, yale madude ya upande wa giza yanapita, yanaanza kupambana na wewe. Kila unafikia karibu kama hivi kama hivi, unataka kuolewa, mara huyo mchumba amepotea, amevurugwa. Unafikia kama hivi kama hivi, unataka kupata kazi, imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tuliizungumza jana, na kwenye Biblia iko mifano mingi. Unakumbuka habari za Mordekai, wale wanaosoma Biblia, habari za Esther. Yeye Mordekai, ukisoma kwenye Biblia unakumbuka tulisoma kwamba sifa moja ya madhabahu ni lango, ni mlango. Ukisoma kwenye Biblia ukiona wanasema alikuwa ameketi langoni, manake hiyo ni nafasi ya kiroho. Unaona anasema naye Danieli alikuwa akiketi kwenye lango la mfalme. Sawa, inawezekana alikaa pale, lakini inaonyesha alikuwa amekaa kwenye madhabahu, nafasi ya kimadhabahu ya ile nchi. Kuna namna Danieli alipenya kwenye ule utawala akaweza na ukikaa pale, ukishaweza kushika madhabahu zao, ukikaa kwenye zile nafasi, wote hao watakutii. Kasome Danieli alivyoweza kukamata ile. Unajua jina jingine la Danieli alikuwa anaitwaje? Mkuu wa waganga na wachawi. Walikuwa wana saluti kwake kwa sababu alikuwa amewanyang'anya position. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa kuna namna hawana uwezo. Of course, hapo tumetoka. Ninataka tusogee tena. Leo tutazungumza laana. Nitachanganya vitu viwili kwa sababu ndio hivyo tena, tumeshabatiza siku moja. Baraka hatujaizungumza sana. Nitazungumza hiki kitu lakini kina apply kwenye baraka, kina apply pia kwenye laana. Sasa nitaanza kwenye laana, laana za kiagano kimifumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko hizo laana ambazo zinalengwa kwenye mifumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwanza nianze kusema hivi, tulizungumza kwamba lugha ya ulimwengu wa roho ni kitu kinaitwa sauti. Sauti ndiyo inaosikika. Tumesoma ule mstari wa Zaburi sura ya 103 mstari wa 20, anasema mwimidini Bwana enyi malaika zake wote, nyinyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno. Maana yake malaika wanasikiliza sauti, hawasikilizi neno, na malaika ni viumbe vya kiroho. Kwa hiyo lugha ya kwenye ulimwengu wa roho inayotumika ni sauti, sio maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia wale walio macho kiroho wanaweza wakazisikia hizi sauti. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea mstari mwingine, anasema Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anawaambia roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana maana gani anaposema ninyi mlio hodari mkisikiliza sauti ya neno lake? Nilikwambia viko vitu vingi vinavyoweza kubeba sauti. Madhabahu inaweza ikatoa sauti, damu tuliona inatoa sauti, mti ambao Yesu alikuwa anasemezana nao ulimtolea sauti, wakawasiliana. Lakini hapa anasema mkisikiliza sauti ya neno, mwambie mwenzako sauti ya neno. Maana yake neno nalo linaweza kubeba sauti. Maneno huwa yanabeba sauti ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanaweza kuwa na sauti. Sasa mwambie mwenzako, si kila neno lenye sauti, lakini kila neno linaweza kubeba sauti. Linaweza kuwa ni container. Unajua gari la mizigo linaweza kubeba mizigo, lakini sio kila gari la mizigo limebeba mizigo. Kwa hiyo kila neno linaweza kuwa container, linaweza kubeba sauti ndani yake, lakini si kila neno lina sauti ndani yake. Lakini yako maneno yana sauti.
Na kwa sababu sauti ina amri juu ya roho, yako maneno ambayo yanaweza kubeba roho kama yana sauti ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako maneno yanaweza kubeba roho. Haya maneno ambayo ndani yake yana sauti huwa yana uwezo wa kubeba roho, na akibeba roho yanakuwa na nguvu na sifa zile zile za roho iliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu unaona anawaambia, nimesema maneno mengi, lakini haya niliyowaambia ni roho. Haya alichokuwa anawaambia, haya maneno niliyowaambia mimi haya yamebeba sauti ndani yake, na kwa sababu yamebeba sauti yake ndani yake, kuna roho ambayo yameibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana yule akida alipokuwa anaona mtoto wake, mtumwa wake anaumwa, alafu Yesu yuko bise huko anafanya kazi, akamwambia, Bwana, mtumwa wangu anaumwa. Akasema ngoja nimalize shughuli zangu hapa, sheji yangu imejaa leo, alafu nitakuja. Akasema hauna sababu ya kuja, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Akasema neno tu, mwambie mwenzako alisema neno tu, ghafla mtumishi akapona. Hili ni neno gani? Ni neno ambalo lina sauti ndani yake. Alipolisema lilibeba roho, na kwa sababu roho inaweza kusafiri, ndio iliyosafiri, lakini ikibebwa na lile neno, alafu ikaenda kwa yule mgonjwa. Lile neno lilikuwa lina akili. Mwambie mwenzako roho ina akili. Liliruka baadhi ya nyumba, liliruka baadhi ya nyumba, liliruka baadhi ya wagonjwa, lilikuwa na address. Ni neno ambalo limebeba roho ndani yake, likaenda likasema, ninayemtafuta ni huyu hapa, huyu. Alafu ile nguvu ya ile roho ndio ikamponya. Yako maneno ambayo yana uwezo wa kubeba roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachokizungumza leo ni laana za kimifumo. Of course tutazungumza humo humo na baraka za kimifumo. Kuambia jana, Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu sio kwamba aliipenda dunia, inasema aliupenda ulimwengu. Sema ulimwengu, sio dunia. Kuna tofauti ya dunia na ulimwengu. Anapozungumza habari ya dunia, anazungumza habari ya world systems, systems zinazomiliki na kuendesha dunia na uzao wako, mfumo inayoshikilia na kuendesha dunia, ambayo ndani yake kuna watu wako. Kwa hiyo akizungumza ulimwengu, anazungumza mifumo ambayo ndani yake ina watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea hapo, unakumbuka ule mstari, shetani anazungumza na Yesu, anamwambia hivi, unaiona mifumo yote ya miliki ya dunia, unaiona hii? Alimuonyesha akamwambia, hii ni ya kwangu, sema ni ya kwangu, iko mikononi mwangu, maanake nina authority juu yake. Alafu anasema ninampa yoyote ninayemtaka. Sema dunia, alisema mifumo, mifumo ya kipesa, mifumo ya kibenki, mifumo ya kijeshi, mifumo ya bima. Bwana Yesu asifiwe. Mifumo ya afya, mifumo ya kisiasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo anazungumza habari ya dunia. Akisema world, akisema ulimwengu, anazungumza habari ya mifumo ambayo inatumika kutawala dunia, na ndani yake kuna watu. Na nikwambia, utakuta makundi makundi ya watu. Anazungumza kule kwenye Ufunuo, ambaye anasema kwenye hiyo mifumo shetani aliwahi akakamata. Alipomnyang'anya, unajua alichomnyang'anya Adam pale kwenye bustani, alichomnyang'anya, alimnyang'anya position, aliondoa nafasi ya Adam alafu akakaa yeye. Hii mifumo ya dunia ilikuwa imeshaumbwa Imeshatengenezwa. Kasome, anasema viti vya enzi vilishaumbwa zamani. Hii pozi tunazosema hizi madhabahu ziliko zimeshaumbwa. Shetani tu alibadilisha utawala. Ni kama leo uasi serikali, ninasema ni mfano, wasije wale wengine wakanisikiliza, alafu umtoe anayeongoza hii nchi ukakae wewe, alafu usibadilishe mifumo yote, utumie tu mifumo hiyo hiyo, unaweka tu watu wako. Umeshaona serikali mpya ikija, wanasema rais anatengeneza administration yake. Unajua anachokifanya, anasimika watu tu kwenye ile mifumo waanze kuiendesha, anaitoa, anaondoa watu kwenye ile mifumo wale wa utawala uliopita, alafu anasimika watu wengine kwenye mifumo wamsaidie kutawala. Kwa hiyo shetani ndicho alichofanya, alimuondoa Adamu akaishikilia mifumo, alafu akaweka madude yake kule na anaweka watu wake kule ili waiendeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema akachukua mamlaka yake kule, anasema alitoa kiti chake cha enzi akaweka juu ya kila kabila. Mwambie mwenzako kila kabila, juu ya kila lugha. Mwambie mwenzako juu ya kila lugha, juu ya kila jamaa. Mwambie mwenzako juu ya kila jamaa na juu ya kila taifa. Ile alikuwa anazungumza habari ya mifumo ya kidunia ambacho alikuwa anatuonyesha shetani ameweka, ameshika hizo madhabahu zinazoshika hiyo mifumo kila eneo. Nilikwambia akizungumza habari ya lugha, hii ni mistari ambayo ilinisumbua muda mrefu sana, na nikawa naisoma na kumwomba Roho Mtakatifu afungue ina maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa nyingine kwa inachanganya, anasema lugha hapo anasema kabila. Sasa mbona kama ni kitu kimoja hicho hicho? Mwambie mwenzako si kitu kimoja. Akizungumza habari ya lugha, anazungumza kundi la watu waliounganika kwa ajili ya kusudi moja, united for a purpose. Wamekusanyika. Nilikwambia ni habari ya kikundi cha watu chenye kusudi moja. Kwa mfano ni kampuni fulani, kusudi lao ni moja. Ndio maana kila kampuni ina goal, ina purpose, lakini ndani yake ina kikundi cha watu ambao wana kusudi moja. Mwambie mwenzako hiyo ni lugha. Ndio maana Mwanzo anasema wale watu walikusanyika ili wajenge. Mwambie mwenzako ili wajenge. Alichokifanya aliharibu lugha wale watu. Mwambie mwenzako ile ilikuwa ni International Building Company, ilikuwa ni kampuni ya ujenzi ya kimataifa. Walikuwa ni kampuni wale, walikuwa ni lugha. Kwa hiyo anapozungumza habari ya lugha, anazungumza habari ya makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali. Alafu anasema shetani ameweka kiti cha enzi huko, maana yake kuna madhabahu huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumza habari ya jamaa, maana yake family haimaanishi tu familia ya damu. Nikwambia ni pamoja na familia zile zinazofanana. Familia ya wasanii, sema familia ya wasanii. Familia ya madaktari, sema familia ya madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya vijana wako kwa pamoja kulingana na sifa fulani walio nayo. Mwambie mwenzako familia ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Familia ya wamama, kundi la wamama, kundi la wababa. Naita sijui kwa Kiswahili tasnia, ndio inamaanisha familia. Huko amewakusanya hivyo, ndio world systems hizo zinatengenezwa. Zingine za kwa pamoja, baadaye unaona zinatengeneza mifumo, baadaye ndio unaona zinatengeneza kitu kikubwa kinaitwa kama taifa, mataifa. Ndani yake kuna mifumo mbalimbali, kuna mifumo ya kibiashara humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ukiona namna hiyo, ukiona kuna mfumo, ukiona kuna taasisi, ukiona kuna makampuni hayako hivi hivi, yana nafasi ambazo ziliumbwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na shetani akawahi akakamata. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunazungumza hizo laana za kimifumo. Nikizungumza laana za kimifumo, ona hayo makundi yote na maeneo yake, kwa sababu na makundi mengine yana umiliki wa kimaeneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anasema hivi, hizi miliki nilizo nazo ninampa yoyote kama nipendavyo. Ukinisujudia, sema ukinisujudia, maana yake mpaka uwe upande wangu kwanza ndio utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemeana na aina ya mfumo uliopo, na kwa sababu tumeona kibiblia kwamba hii mifumo ina nafasi za kiroho, ina madhabahu nyuma yake. Ukubali iingie isiingie, lakini ndio mfumo, ina madhabahu nyuma yake. Maana yake ina nafasi za kiroho pia. Ina maana kuna watu wamekaa wanaoiongoza, wana nguvu za kiroho kwenye hiyo mifumo. Sasa na wewe uko ndani ya huo mfumo. Biblia inasema ili utoke uwe kama sisi. Mwambie mwenzako uwe kama sisi. Kama si kama sisi, mfumo unakutema. Ukitaka utoke uwe kama sisi, utaki mfumo unakutema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au utakuruhusu, mwambie mwenzako utakuruhusu, kwa sababu ukikaa pale, sifa ya mfumo unakubali wa kwake. Wanaokubaliana na mambo yale madhabahu hawakubaliani, inakutema, inakureject. Ndio sifa za madhabahu. Sasa uko ndani ya mfumo, alafu hauko sawasawa na mfumo, mfumo huo unakulaani. Na watu wengi kwa sababu hawajuagi kufanya maombi ya kimfumo namna hii na kubadilisha, wanajikuta wengi wanashindwa kupenya, mifumo inagoma. Bwana Yesu asifiwe. Amejiingiza kwenye mfumo wa siasa kwa mfano. Wangapi hapa wana aspire kuwa viongozi? Asante, Mungu awabarikini sana. Na ni vizuri sana, nimebarikiwa hata kwamba nimewaona. Unajua wenzako wanapoanza kusema sema kule kabisa, kwa sababu anajua ile mifumo inatema, unless uwe kama wao. Mwambie mwenzako uwe kama wao, itakuacha upande pande kidogo. Ukifika level fulani wanakwambia ili uvuke hapa, njoo kidogo, labda tukubadilishe, vinginevyo. Mwambie mwenzako mifumo huwa inafanya vetting kama wewe ni wa hii madhabahu au sio. Itakuruhusu upande mpaka hapa hivi, alafu ukitaka kunyanyuka nafasi zingine inaenda kufanya vetting ya kiroho. Mwambie mwenzako vetting ya kiroho. Hivi huyu tufuatilie. Alipokuwa pale chuoni alikuwa anapiga pambio huyu, alafu alikuwa anaomba. Okay. Unashangaa mfumo unakutema kicha. Inategemeana anayeshika huo mfumo kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu hii mifumo ina madhabahu. Usipojua kuishughulikia hiyo madhabahu, alafu uingie kichwa kichwa, itakutema tu. Mwambie mwenzako laana za kimifumo. Wengi anaingia anasema kwa sababu nimesoma political science, ninafahamu haya mambo, nenda sasa. Mwambie mwenzako utashindwa na mzee wa darasa la saba, alafu utashindwa mbali sana. Yaani utapata kura mbili, mwenzako anapata 100,000, alafu utajishangaa hata mwenyewe, hawa watu kabisa wamenikataa kabisa hawa, mpaka wapendwa wenzangu hawajanipa kura. Wa Zaburi sura ya 103 mstari wa 20 anasema, mwimidini Bwana enyi malaika zake wote, nyinyi mlio hodari mtendao. Shika.
Nani kashika huo mfumo unaoenda? Bwana Yesu asifiwe. Una aspire, mwambie mwenzako una aspire kuwa CEO wa system fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, wengine kawaulize, utapanda utapanda, ukifika sehemu fulani wanakuambia no, tumekufanyia vetting, wewe ulikuwa unaimba sana, ulikuwa unafanya maombi sana ndugu yangu, kwenye huu mfumo wewe hatukutambui, bakia bakia level hiyo hiyo au ubadilike uendane na mfumo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia juzi hapa mkacheka. Wewe omba tu nafasi za juu juu, alafu hujajipanga kwanza kubadilisha baadhi ya mambo, alafu unajikuta ghafla umechaguliwa. Mwambie mwenzako umechaguliwa. Ukishafika tu kwenye hiyo nafasi atakwambia ndugu, hongera umeshinda, lakini njoo kwanza, njoo kwanza tukwambie unawekwa chini na kwenye hii nafasi sawa, tunakupongeza mzee, mheshimiwa, tunakupongeza, lakini kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakubali kwanza, huwa unaambiwa hata kabla, wakikuona tu umesogelea sogelea umeshakuwa mteule, unaitwa pembeni, unaambiwa bwana, kwenye huu mfumo ni hivi na hivi na hivi na hivi. Je, unakubali tuendelee au tumtazamie mwingine? Sasa wengi hawajui kushughulikia mifumo kwanza, hawajui mifumo inaweza kuwalaani. Na Yesu asifiwe. Inakukataa alafu inamkubali huyu. Nakusomea mfano mmoja, mfumo wa kilimo. Yesu, mnasomea kilimo, sifikiri elimu yako tu itakufanya upenye. Kuna mkulima mmoja alikuwa anaitwa Yusufu, tumesoma habari zake hapo. Yusufu walikuwa wanalima wakiwa kwenye ile nchi, jua likawa kali, ukame ukawa mwingi, wakilima hawavuni, wakilima hawavuni. Alafu kuna nchi ya jirani ilikuwa inaitwa Misri, kukawa kuna mafanikio, wakawa wanaenda kuomba chakula kule. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mwambie mwenzako, tatizo sio mfumo, tatizo ni kitu gani kiko kule ndani ya mfumo. Kwa hiyo akaanza kwenda, akaenda kuomba ruhusa aende kwa huyo mfalme, aende kule akaombe chakula, kwa sababu amelima hapati. Wakati anaenda, Mungu wake akamtokea akamwambia, wewe usiende kama hawa, mwambie mwenzako usiende kama hawa, kwa sababu hii nchi ina agano na huu mfumo una agano. Akamwambia wewe rudi, wewe lima tu utapata. Biblia inasema akarudi, akalima, akavuna. Wenzake wanalima hawavuni, yeye analima anavuna. Mwambie mwenzako, ardhi ile ile, analima anavuna, wakilima wengine hawavuni. Hiyo unaanza kuona tatizo sio ardhi, tatizo ni nani? Mwambie mwenzako, tatizo sio mfumo, tatizo ni nani? Kwa sababu kama ingekuwa tatizo ni ardhi, na Yusufu asingepata, lakini Yusufu akilima anavuna, wengine wakilima hawavuni. Mwambie mwenzako, wanaita na mabwana shamba, wakilima hakuna. Kwa sababu nilikwambia hii baraka na laana za kimifumo zinaenda sawa sawa. Sasa huyu mfumo ulimbariki, mfumo wa kilimo sema. Kwa hiyo akilima anavuna, akilima anavuna, akilima anavuna, wenzake hawapati. Sasa ardhi inatambuaje mtu anayelima? Inatambuaje mifumo? Miti inavyokuwa inatambuaje mtu anayelima kwamba huyu ni Yusufu, ngoja nikue, huyu sio Yusufu, nisikue? Mwambie mwenzako, kila kitu kinaweza kuwekewa uhai, na ndiyo kitu inachosema, inasema damu kazi yake ni kuipa uhai mwili, mifumo ni miili.
Na haya ni mambo ninajua hapa wengi mnasoma, mna aspire kwenda kwenye mifumo mbalimbali. Mwingine anataka atawale kwenye mifumo ya biashara, mwingine atawale mifumo ya kibenki, mwingine atawale kwenye mifumo ya kisiasa. Mwambie mwenzako, ifahamu siri hii, hiyo mifumo ina mwenyewe. Ukitaka ikae upande wako, kuna namna ya kuishughulikia, vinginevyo itakutema. Mwambie mwenzako, mifumo haiogopi sana elimu yako. Unaweza ukawa na elimu ikakutema, inategemeana imeshikwa na nani, inaweza ikakulaani. Mungu wa Yusufu alishika mifumo ya kilimo ya ile nchi, akawalaani hawa. Ona, wamejaribu kupanda, wana uzoefu wa kupanda, hakuna kinachotoka. Huyu anapanda nchi ile ile, kwa sababu mifumo inamjua, anavuna. Bwana Yesu asifiwe. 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 Inaweza ikakutema. Angalia baba, sasa twende nikupe mifano miwili mitatu kwenye Biblia, alafu tutakuwa tunamaliza hapo, tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku zote hiyo mifumo ina madhabahu zake, mifumo yote. Na Yesu alisema, akasema mfalme wa ulimwengu huu, maana yake mfalme wa mifumo hii. Yesu alitambua kwamba Ibilisi anatawala hiyo mifumo tayari, alishaichukua toka kwa Adam. Alafu it was not automatic kwamba Yesu amekufa msalabani alafu mifumo yote kairudisha. Haiko namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haiko namna hiyo. Alivyomaliza aliliacha kanisa ambao ndio serikali yake ya ufalme, akitaka wautanue ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndo tumefika kwenye kona yenyewe, kwa sababu I know, ninafahamu kuna Roho Mtakatifu, kuna watu anaoandaa kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anatengeneza siku ile alisema, nitalijenga kanisa langu. I'll build my church. I'll build my government. Ecclesia maana yake ni serikali. Alipokuwa anatengeneza kanisa lake, alikuwa anatengeneza serikali yake ambayo itafanyaje? Itahakikisha ufalme wa Mungu unaenea kote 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 kote, unateka na kutawala, unateka na kutawala. Ndio maana anasema nitalijenga kanisa langu, and the gates of hell, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Maana yake kanisa linatakiwa liwe la kupigana vita. Linapigana vita nini? Kuclaim back, kuchukua hiyo mifumo ambayo imeshikwa mahali mahali na watu wengine, ili ufalme wake upande. Tatizo walokole wanaokoka, alafu wanafikiri wanaopookoka kazi yao ni kupatiwa tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo unajua wanachokifanya, anajitahidi tu asitende dhambi, asitende dhambi, ili Yesu amkute hajatenda dhambi ampeleke mbinguni. Of course, kutokutenda dhambi ni kitu kizuri, lakini mwambie mwenzako Yesu hajakuokoa tu kwa ajili uende mbinguni. Kwanza mbinguni hakuna hata nafasi yako. Ile nafasi anayoiandaa ni kwa ajili ya sherehe ya mwana kondoo miaka 7 peke yake, utarudi hapa. Mwanadamu aliumbiwa dunia basi. Mwambie mwenzako huko unakofikiri unaenda kukaa miaka 7 tu kwenye ile sherehe basi, alafu unarudi hapa. Kasome Yesu akirudi mara ya pili anasema anarudi na walio wake baada ya sherehe. Mwambie mwenzako mbinguni utaenda kwenye tafrija tu, alafu unarudi hapa. Kwa hiyo wala usiescape, wewe uliumbiwa hapa. Kwa hiyo anaokoka tu, anajinyima, anajifinya finya hivi nisitende dhambi ili akija anichukue. Mwambie mwenzako kama alikutaka sana na anakutamani sana na anakuhitaji sana, siku ile uliokoka ungeondoka, angekuchukua. Anatumia nguvu nyingi rasilimali nyingi, akulinde shetani, atume malaika zake wahakikishe wanakulinda. Unajua kwa nini amekuacha hapa? Kwa sababu ya analo kusudi na maisha yako. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Anawaambia kuishi kwangu kwenye mwili kuna faida sana kwa ajili yenu na kwa ajili ya kanisa. Hajakuacha tu hivi, ana kazi na wewe, na kazi mojawapo ni kuclaim mifumo iliyoshikwa. Na ndiyo maana anasema ile damu ilivyookoa haikuokoi tu hiyo. Kasome kule kwenye Ufunuo, anasema akawafanya kuwa wafalme, sema wafalme, na makuhani, sema na makuhani. Alafu anasema nao wanamiliki. Neno lile lile shetani alilosema la kumiliki. Kumiliki ni mifumo, ili waende wakamiliki mifumo ya afya, mifumo ya fedha, mifumo ya kijeshi. Ndio kazi irudi iweze kuwa mifumo ya mwana kondoo. Unarudije? Maana yake ni kwamba ufalme wa mbinguni ndio umiliki hiyo mifumo, sio mapepo ya miliki hiyo mifumo. Hatusemi uende ukainyang'anye hii serikali utawala, no, lakini tunabadilisha utawala wa kimifumo. Ndio kazi ya kanisa, ili mtu akihitaji ubunge asiende kwa mganga wa kienyeji, ajue yuko mkuu wa waganga, yuko Daniel ambaye ndio atafuata, atajua Mungu wake ndiye anayetawala mifumo ya kisiasa. Ukiona watu wanataka ubunge wanaenda kwa mganga, utajua nani aliyeshika hiyo mifumo ya kisiasa. Ukiona watu wanataka utajiri mpaka watoe watoto wao, utajua roho inayotawala kwenye mifumo ya hiyo biashara. Alafu kanisa limekaa limetoa meno namna hii, wanapiga pambio. Mwambie mwenzako, hujaitiwa tu kupiga pambio kanisani, umeitwa ili ukaconfront malango ya kuzimu na uweze kuyashinda. Na uzuri Yesu alichokifanya, anasema kanisa langu malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Tatizo wewe umeokoka, unakaa kwenye benchi, alafu umeacha mifumo inatawaliwa na roho zingine, na roho zinazoongozwa na damu za watu na damu za ng'ombe, ndio inashika mifumo ya kibiashara inayotawaliwa na damu za watoto, ndio inashika mifumo ya kisiasa. Unaacha mifumo inashikwa na damu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati iko damu iliyo bora kuliko zote, ambayo ina nguvu kuliko zote, na matokeo yake, kwa sababu mmeacha wanatawala, ona nafasi ya wapendwa ndogo. Nitafutie panga wenye pesa 10 nchi, alafu nitafutie mpendwa ambaye amepata utajiri akiwa bado anampendwa. Ukimwona, ukimfanyia uchunguzi sana, unakuta kumbe naye alishapinda, alishaenda kutoa kitu. Nitafutie kwenye mifumo ya kisiasa, nitafutie. Unaweza ukasema huyu ni mwenzetu, haya fanya uchunguzi, utaambiwa mbona alishakujaga kwa mzee fulani huyu, mbona alishakujaga. Mfumo kama umeshikwa na Mungu, hiyo usifikiri utatoka, utakulaani tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mifumo yote nimekuambia, tasnia za vijana ni mfumo, ni mfumo, ni mfumo. Usifikiri utatoka uwe star among vijana alafu Mungu anayetawala kwenye hiyo tasnia ni mwingine. Usifikiri, usifikiri. Na ndio utaniambia nani ambaye ndiyo kioo cha vijana sasa hivi, alafu muangalie mambo anayofanya, utajua Mungu wake ni nani na huo mfumo umeshikwa na nani. Nenda unapiga pambio tuone kama utatoka, hujabadilisha huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kwa sababu nina uhakika Roho Mtakatifu kuna watu hapa anawaandaa. Ninaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho kina Daudi wa baadaye ambao sasa hivi bado wako nyuma ya mazizi ya kondoo, ambao ndio wataenda kumpindua Goliath. Wakati Goliath alikuwa femu nchi nzima, kuvuma na kufumbua, jina kubwa ni la Daudi. Ninaona hao ambao Roho Mtakatifu akiwaandaa, ambao kesho vijana wakitaka kutazama kioo kwenye TV, kwenye wapi, wanamtazama yule dada anayepiga pambio, Alafu wanamuuliza siri yako ni nini? Anawaambia kupiga pambio na kusoma Biblia. Ghafla wote wanasoma Biblia, kwa sababu mfumo umeshikwa, mfumo umeshikwa. Lakini ukiona leo ili ung'ae mpaka ufanyefanye hivi, mpaka uchezecheze hivi, ucheze ukiwa umevaa nguo moja iko huku nyingine iko huku, utajua mfumo umeshikwa na nani. Alafu kanisa limekaa lina cheka cheka, wanajificha kwenye mapango, alafu mifumo inawalaani, hawatoki kwenye biashara, hawatoki kwenye siasa, hawatoki kwenye sanaa, hawatoki kwenye kila kona, kwa sababu wamekamata mifumo na mifumo inawalaani, inawarudisha hapa. Nasema umefika level, tulia tulia tulia, au uwe kama sisi. Alafu nasema unajua, sitaki kumkosea Mungu wangu, ngoja tu nirudi, ngoja tu nirudi, ngoja tu nirudi. Ndio maana ukiwaambia mbona hamko kwenye siasa, hey, nitaka umwache Yesu ndugu, nenda kagombee siasa. Kwa nini usifanye mapinduzi? Banda lako kori ya sata nandoroko liandarasi kikiriona ile nchi. Ninampenda Daniel, aliishi kwenye nchi inayotegemea waganga na wachawi. Wale wafalme walikuwa wanategemea waganga na wachawi. Alifanya mapinduzi mpaka yule mfalme kila akijaribu anaona hao wamezidi, akamweka kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Akitaka ushauri anaenda kwa Daniel. Mailiondoko ya sata. Wako wapi vijana wa namna hiyo ambao wataenda kuteka mifumo ili wapindue juu chini? Unaona, Biblia inasema wale wakina Paulo anasema wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka kwetu. Tunahitaji vijana watakaopindua mifumo, watakaopindua ulimwengu, watakaopindua ili watu wakitaka kutazama wamfuate Mungu wako. Lakini ninaona ndani yangu Roho Mtakatifu anafanya recruitment. Kuna watu anawaandaa ambao watakuja kufanya mapinduzi. Mailiokokoyandarabosita nondorokokoyandarabosakata, wanafanya mapinduzi ya kimifumo ili wahakikishe Mungu hao ndio anatawala mifumo. Mailiokoyandarabosikata rendorokorabasata, ili akitaka kuwa uongozi hawataenda tena Bagamoyo, wanasema mfuate mtumishi fulani kwa sababu ndiye ametawala mifumo. Mailianda reo robosakata rendoko rabasanda. Ninaona Roho Mtakatifu akitengeneza watu wa namna hiyo, riando randarabasakata riando robosikiata nandoroko robosoketia. Ingiliando robosia mandorokosapata iliando rokosia bandarario kokoria sana.
Ukisikia msiba wa kuomba, ujue Roho Mtakatifu amekugusa. Njoo tu hapa mbele, tuombe pamoja. Riandoroka.